Ebana, sakata la mchezaji Fei Toto sasa limefika mikononi mwa Mange Kimambi. Kama ambavyo unamfahamu Mange Kimambi, siku zote hana habari nzuri ya kutia moyo wala ya kufariji. Siku zote Mange Kimambi akiposti jambo lake, basi jua lina ukakasi ama lina sirisiri fulani hivi ambazo sasa ameamua kuzifichua. Mange Kimambi sasa ameamua kumvaa Feisal Salum Abdallah. Ni tunaweza kusema ameamua kumvua nguo. Siku ya tarehe 5 ilikuwa na heka heka nyingi sana, hususan kuhusiana na mchakato mzima wa mchezaji Feisal Salum Abdallah. Kama ambavyo unafahamu, TFF walitoa majibu yao baada ya mkao uliofanyika tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka huu. Baada ya hapo TFF walitoa majibu kwa kutupilia mbali madai ya mchezaji Feisal, huku wakieleza kwamba tayari walikwisha fanya maamuzi hapo awali, lakini pia baada ya kufanya review walishafanya maamuzi, hivyo hawana mamlaka kuendelea tena kujadili swala la mchezaji Fei Toto. Badala yake anatakiwa aende klabu ya Yanga ilipo, akutane na viongozi wa klabu ya Yanga wafanye mazungumzo kwa ajili ya kuvunja mkataba. Feisal baada ya kuona hayo yakiendelea, akaona hawezi akakaa kimya ikiwa yeye ndiye muhusika mkuu katika sakata hilo. Badala yake alikuja katika ukurasa wake wa Instagram akaeleza kwa uchache sana, na moja kwa moja ilitafsiriwa kwamba anawajibu uongozi wa Young Africans, lakini pia anawajibu uongozi wa TFF, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram alieleza hivi: "You will face many defeats in life but never let yourself be defeated." Akitafsiri chini yake alisema, utakumbana na kushindwa mara nyingi maishani, lakini kamwe usijiruhusu kushindwa. Hashtag na peperusha bendera ya wazawa. Hashtag siku ya heshima kwa wazawa yaja. Hashtag haina kufeli wanangu. Moja kwa moja kwa hashtag ambazo ameziweka hapa mchezaji Fei Toto, ni kwamba anapigania maslahi ya wazawa, ambayo kwa tafsiri ya moja kwa moja kwamba wazawa nchini Tanzania ambao wanasakata kabumbu ndani ya ligi ya NBC wanalipwa viwango vya mishahara tofauti na ambavyo wageni wanalipwa. Mfano wakina Morrison, wakina Baleke, wakina Mayele, Aziz Ki na wengineo wanalipwa viwango vya mishahara minono kuliko wazawa. Hiki ndo ambacho mchezaji Fei Toto anajaribu kukielezea. Anasema hashtag siku ya heshima kwa wazawa yaja. Anaeleza kwamba kutokana na hii changamoto ambayo yeye anaendelea kuipitia, pengine ikaleta heshima kwa wazawa na maslahi yao yakaanza kujaliwa. Anasema haina kufeli wanangu. Moja kwa moja kwa hashtag ya haina kufeli inaonyesha wazi ya kwamba mchezaji Fei Toto hajakubali kushindwa na hajakubaliana na matokeo ambayo wameyasema TFF, lakini pia hajakubaliana na kile ambacho mwanasheria wa Young Africans alijaribu kukielezea kwamba milango iko wazi kwa mchezaji Fei Toto, akitaka kuvunja mkataba yake basi aende mara moja akutane na viongozi wa Young Africans waone namna ambavyo wanaweza kampa mkono wa kwaheri. Kwa hizi hashtag tu inaonyesha bado mapambano yanaendelea na hayaishi leo wala kesho. Feisal ameamua kusonga mbele na hataki kabisa swala la kutia huruma. Sasa mwanasheria wa klabu ya Yanga Simeon Patrick alijaribu kulifafanua kiundani kidogo swala hili la mchezaji Fei Toto, ambapo naye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha ambayo inamuonyesha akiwa yeye Feisal, Engineer Hersi na wengineo, na hii inaonyesha picha ilipigwa kipindi ambacho mchezaji Feisal anaingia mkataba na klabu ya Yanga akisaini, kwa maana kwenye dole lake gumba inaonyesha kuna wino. Yote hiyo inaonyesha wakati ambapo anaingia klabu ya Young Africans alipokuwa akiingia mkataba. Sasa huyu mwanasheria wa Young Africans ameandika, kwa ridhaa ya wananchi mabingwa wa muda wote, naombeni kuongelea kwa mara ya mwisho sakata la mdogo wetu na kilichotokea tarehe 4 ya mwezi Mei 2023. Mwanetu kwa mara nyingine tena aliandika barua ya kutaka kuvunja mkataba akiipeleka TFF akiwataka wavunje mkataba.
Tulivyoitwa mbele ya chombo cha TFF chenye hadhi ya kimahakama, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, Yanga tuliweka mapingamizi manne. Moja, tunaamini kamati imeshasikiliza na kutoa maamuzi juu ya suala hili linalohusu uvunjifu wa mkataba, yaani contract termination, kwenye maamuzi ya kwanza ya review. Mbili, kwa kuwa suala hili limeshasikilizwa na kutolewa maamuzi hapo awali, hivyo mikono ya kamati imeshafungwa na sheria. Tatu, kwa kuwa mikono ya kamati imeshafungwa na sheria kusikilizwa tena hili suala, kamati haina tena mamlaka ya kusikiliza hili suala. Nne, pia mkataba unaotaka kuvunjwa, wahusika Yanga na Fei ndio wana uwezo wa kuvunja mkataba. TFF sio wahusika wa mkataba huo, hivyo hawana uwezo wa kisheria kuvunja mkataba wakati wahusika hawajakaa kutaka kuvunja mkataba na kushindwana. Kisha akamaliza kwa kusema hoja hujibiwa kwa hoja, mambo ya sijui mimi namwakilisha Drogba sijui nani hayatuhusu, hata kama ungekuwa unamwakilisha Messi ama Ronaldo. Dakika 10 ni nyingi sana kujibu hoja. Mwisho, Fei ndugu yetu anakaribishwa muda wowote kuja Yanga kuleta maombi ya kuvunja mkataba na atapewa baraka zote, na huu ndio msimamo rasmi wa Yanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, saidieni mpira wetu kwa kutoa elimu na taarifa sahihi, si kukata vipande vya video kwa lengo la kutengeneza content. Mna mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya soka la Tanzania na jamii inawategemea. Hayo ndiyo mambo ambayo mwanasheria wa klabu ya Yanga alijaribu kuyaelezea baada ya sakata la mchezaji Fei Toto kulalamikiwa na wanasheria ambao wanamsimamia Feisal. Kwanza walilalamikia dakika 10 10 ambazo walipewa walipokuwa TFF ili waweze kutoa ufafanuzi, lakini pia alijaribu kumgusa Jasmine Lazaki ambaye alishasema kwamba anasimamia wachezaji wakubwa akiwemo akina Msuva, akina Drogba na wengineo. Amesema kwamba hilo swala haliwahusu wao, kinachotakiwa ni sheria kufuatwa, lakini pia Feisal anakaribishwa muda wowote ule mahali zilipo ofisi za Young Africans awaone viongozi waweze kuvunja mkataba, na huo ndio amesema ndio msimamo kamili wa Young Africans. Hakikisha unaungana nasi ili uweze kufahamu ni nini hasa ambacho Mange Kimambi amekiona kwa mchezaji Feisal. Ebana, sakata la mchezaji Fei Toto sasa limefika mikononi mwa Mange Kimambi. Kama ambavyo unamfahamu Mange Kimambi, siku zote hana habari nzuri ya kutia moyo wala ya kufariji. Siku zote Mange Kimambi akiposti jambo lake, basi jua lina ukakasi ama lina sirisiri fulani hivi ambazo sasa ameamua kuzifichua. Mange Kimambi sasa ameamua.